Kule kwenye kuzika kule kuna maneno ambayo yalitoka kwenye Biblia. Mchungaji anauliza kupandwa katika uharibifu, sisi tunaitikia kufufuliwa katika nguvu. Kupandwa mwili wa asili, sisi tunaitika kufufuliwa mwili wa nini? Wa roho. Kupandwa katika uharibifu, uharibifu sasa tumeukataa huo. Kufufuliwa mwili wa fahari. Tutaikuta kwenye ibada. Na ni maneno yametoka kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 13. Paulo anawaandikia Wakorintho, tunapandwa katika uharibifu, tunaondoka kwenye uharibifu ule kwenye fahari na nguvu. Kwa hiyo maneno haya mwandishi anaposema sisi wenyeji wetu ni mbinguni, wote wote tungekuwa na nia hiyo ya kujua kuna mahali tunatoka. Kama hivi sasa tunaondoa hapa Dar es Salaam tunaenda Mbeya, tungejua sasa tuna wenyeji wetu kumbe kuna mahali pengine, tungeshikamana na Mungu siku zote. Niwaombe Wanyakyusa tusimame. Wanyakyusa tusimame. Wanyakyusa wote tusimame. Huu wimbo sio mgeni. Unaitwa hivi: Kaliye nganage mwa mwipumba ukwe utakaombe mwa mwipumba. Tuimbe wimbo huu. Mama subiri, kuna kile kifimbo cha nyumbani kile na kushika upande huu. Sawa eh? Kitunze hivyo hivyo. Nimeomba wasimame. Alafu naomba wale waliosimama wote msogee hapa kwenye hili jeneza la mama. Wote mliosimama huko. Tuimbe tukiwa hapa. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Sogea tu. Twende. Amen. Asante. Naomba salamu zetu mzee. Naomba mrudi pale mlipokaa. Makofi mengi kwa ndugu zangu hao. Asante sana. Wimbo huu unaimbwa wakati wa misiba tu. Mbele za ulimwengu. Wana nani? Anajaribu kuuliza kwa wimbo kabisa, lakini mwisho anapata tumaini kwamba hata kama wataniacha hapa nitamuona Mungu kule mbinguni. Makofi tena mengi kwao. Mimi nilikuwa Manzese miaka 5. Nilikuwa na kikundi cha Wanyakyusa waimbaji kwenye misiba tu. Na tulitoa mpaka Mbagala. Watu wa Mbagala wanajiandikisha, watu wa Kinondoni wanajiandikisha, Wanyakyusa wote tunakuwa na misiba tunawapigia wote. Tunaimba nyimbo za Kinyakyusa. Mwenzenu nyie, ila basi nyie hamjuani hiyo. Makofi mengi kwao. Napenda hizo nyimbo, sio kwamba ni Mnyakyusa, lakini napenda hizo nyimbo. Na kila mahali nilikuwa na tape kabisa ya Kinyakyusa. Nyimbo zote za msiba, nyimbo zote za shangwe na sherehe, kwa sababu ya hizo toni za Wanyakyusa. Kwa hiyo nilitaka kusema hivi, kwa kuwa tunatumaini hilo, basi Mungu atushikamanishe na yeye kwenye maisha haya na uzima wa milele, tukamuone yeye aliyetupa tumaini hilo. Mwisho kabisa, kitabu cha Wafilipi anatumia maneno kama Waombe msiondoe furaha yenu ya kumtegemea Mungu. Msiondoe furaha yenu. Kama ni waimbaji, nendeni muimbe. Kama mnatumika kanisani, tumikeni. Usianze kusema mimi sitaki. Furahini katika Bwana. Na mimi nimeandika hapa, furaha ya kweli ni kuwa na Yesu ndani mwako. Hutaubagua, hutaona chuki, hutakasirika. Kinachokukasirisha furaha nini? Imeondoka. Utamwona mwenzako ni mkosaji, utamuona mwenzako hafai. Mwandishi anasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Alafu anadhihirisha chini kabisa upole wenu, tabia zenu, maisha yenu, matendo yenu na yajulikane. Bwana Yesu. Na mimi ningesema kama familia, furaha yenu isikome. Tazika mama, tarudi, nyimbo ziendelee, kazi ziendelee, huduma ziendelee, maisha yaendelee. Lakini hali zenu zile za mlivyoishi huko mwanzoni, kama ni kanisa mlitumika, kama ni kwenye familia mlitumika, kama kwenye jamii mlitumika, msiache. Upole wenu na ujulikane, tabia zenu na zionekane. Mimi ni wasihi Wakristo wenzangu wote, wakati wa Kwaresma, maisha yetu yasibadilike, hata kama ziko changamoto mbalimbali, nyingine zinahusu nchi, nyingine zinahusu uchumi, nyingine zinahusu jamii, nyingine zinahusu kanisa. Changamoto zote hizo tusiondoe furaha yetu kwa nani? Kwa Bwana. Mpe tena makofi mengi ya shangwe. Wakati mwingine changamoto ni kubwa ya kiuchumi, lakini anasema furaha yangu iko kwa Bwana. Ni mtunga Zaburi alisema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, alafu mimi nitaishangilia na kuifurahia. Yaani anasema kila anapoamka asubuhi anasema siku hii ndiyo alifanya nani? Bwana, mimi hata kama kuna jambo gumu limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania tunasema maisha yaendelee. Yaani msiache maisha yaendelee. Huku kwetu tunasema kazi iendelee. Usiache. Kama ni mtumishi, tumika. Kama ni mahali pako pa jamii na kusudi la watu, tumika. Tabia yako isibadilike kipindi chote hiki, na wema wako usiondoke kipindi chote. Hiyo ya kufunga, wengine anasema mbona wenzetu hatufungi kama wengine, na jioni tuweke mkeka tule na pilau na futari. Sisi hatufungi hivyo wapendwa. Sawa wapendwa, hatufungi na futari na mkeka na watu wapite watusalimie mara mbili na mboga tano vyakula 11 vyote viwepo hapo. Yesu ametupa mwongozo namna ya kuishi na yeye katika maisha haya na yajayo. Haleluya! Niwatakieni Kwaresma yenye baraka kabisa. Hata kama utakula chakula cha mchana, mwenendo na tabia na nia ikibadilishwa na Mungu ndani mwako, baada yake ina maana. Lakini tabia, mwenendo na nia ni ile ile. Yaani Kwaresma ikija ni sawa, Krismasi ikija ni sawa, majira ya kupita ikija ni sawa, Pasaka ikija ni sawa. Hiyo nadhani ni bure. Paulo anasema ni japokuwa ninajua lugha nyingi, lakini kama ndani hakuna kitu kinachombeba Mungu, mimi sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kwaresma hii kama umefunga, Mungu akusaidie malize siku 40, lakini usije ukakonda kiroho na kimwili kwa sababu ya mwenzako anakasirika. Maliza kwanza mwenzako, ishi na Mungu ndani mwako, utaona vingine vina maana sana, hata kama utakula mchana, hata kama utafunga mchana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna watu leo wamefunga, wanaendelea kufunga kwa kutokula chakula kabisa. Amani ya Bwana itangulie, umalize vizuri. Na vyakula ulivyopanga mchana, vyakula ulivyopanga jioni, vyovyote hivyo viwe baraka mpaka utakapomaliza mfungo wa siku hizo 40. Lakini hata kama unakula, basi usimuhesabu mwenzako asiyekula ni mbaya. Muone pia katika Kristo sisi sote tunamtukuza aliye nani? Yeye aliyetuambia mimi ndiye mwanzilishi wa hayo mambo mnayoyaona na kukutana nao.
Kwaresma hii iwe ya baraka kwa kila mmoja wetu, kwenye nchi yetu, kwenye dunia sasa, lakini kwenye changamoto za magonjwa haya yanayoambukiza. Si kama ulipoingia hapo uliona kila mlango tumeweka mahali pa kunawa mkono. Hatukuweka maji, lakini tumeweka kila mlango tuliweka kitu, ukibonyeza tu kinakupa kitu cha kusafisha mkono wako kila mlango. Kwa nini? Tahadhari ni kubwa ya magonjwa yanayoambukiza. Lakini hata wewe pia umejiwekea, una barakoa, una mafuta ya kujiwekea vizuri. Mche Bwana, epuka uovu. Mungu awabariki. Tuombe. Mungu wetu na Baba mbinguni, tunapoagana na mama yetu mahali hapa, watu wako hawa wape kusimama tena katika tumaini. Mama amemaliza mwendo wake na kazi na imani ameilinda. Watoto wake, wajukuu na vitukuu, amewaona watoto wa watoto wake, basi amepumzika. Nasi Mungu tunaendelea kuomboleza na kuyasifu maisha ya mama. E Mungu, tushike katika Kwaresma hii. Mama ameitwa kwenye Kwaresma, basi Mungu tusimamishe Kwaresma hii yote ya siku 40. Watu wako waliokuja kwenye ibada hii wape tumaini, washike siku zote za Kwaresma, waondoke na wewe mahali pa kazini, mahali pa biashara, mahali pa shule, mahali pa safari zao, washike Kwaresma hii katika nchi yetu. Mshike Bwana viongozi wote wa kiserikali ambao Mungu katika Kwaresma hii tukuone wewe mwenye kutupitisha na mwenye kutumalizia mwendo ulio mwema. Tutunze kanisa lako sasa na hata milele. Amen. Nikuombe tuna saxophone, unaweza kuja mwimbo mwingine? Karibu. Basi wakati anapiga.